Ilikuwaje mimi sijui, ni yeye Mwenyezi Mungu ametupa nafasi miaka 2. Kuna mambo fulani ni lazima tuwafanyie wananchi wetu. Hapo mbele atakao kutokea Allahu alam, na yeye ndio amepanga tayari.
Ni mambo gani haswa ambayo kwamba yako kwa pipeline ambayo kwamba umepanga uwafanyie wananchi?
Kwanza ifahamike kwamba mimi nimeenda ofisi ya Deputy Governor nikichukua ile wizara ambayo nimekuwa nayo. Hakutakuwa na mabadiliko, mimi nitakuwa ni waziri wa afya bado. Kwa hivyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo hatujaweza kuyatekeleza. Alhamdulillah tumepiga hatua kubwa kama Lamu katika sekta ya afya, lakini mimi kulingana vile najua sekta ya afya inafaa kuwa, na mimi nimeanza kwa kuwaambia mimi nimefanya kazi Mombasa Hospital, nimefanya kazi Aga Khan, najua sekta ya afya yafaa kuwa vipi, na hakuna hii ni private, hii ni public, standards sisi zetu ni the same. So yale mambo tumefanya, mimi nasema is only 40% ambao tunafaa kufanya. Kwa hivyo tuna mambo mengi bado ambayo sisi tunatarajia kufanya katika sekta ya afya ili kusudi kupunguzia mzigo watu wetu kutoka Lamu kuja hapa Mombasa. Sisi na Mombasa tumekuwa tied kama kitovu ile. Kikikatwa kitovu sisi we can't breathe in Lamu.